Coaches, tunaweza kuzungumziaje timu hizi mbili, Mportugali dhidi ya Mfaransa?
Ureno na timu ya Ufaransa ni timu mzuri sana ambayo licha kutokuwa na matokeo mazuri katika michuano hii ya Euro. Ukiangalia timu ya Ureno imekuwa ikistruggle kufunga mabao, wako na mchezo mzuri, possession, wachezaji wazuri. Ukiangalia katika kiungo chao cha kati kuna Joao Palhinha pale, Bernardo Silva, Nuno Mendes ako katika akitoka katika winga ile ya kushoto. Ukiangalia attacking yao kuna Rafael Leao, Cristiano Ronaldo. Ni kikosi ambacho kiko kamili licha kutokuwa na magoli. Ukiangalia timu ya Ufaransa wana wachezaji wazuri, Kylian Mbappe, kuna mchezaji N'Golo Kante katika kile kikosi chao. Safu ya kujilinda kuna William Saliba, wachezaji ambao wanacheza mchezo mzuri hadi kufikia sasa. Angalia kile kikosi cha Ufaransa, kitu ambacho timu ya Ufaransa inakikosa ni ufungaji magoli, ndio limekuwa tatizo lao. Licha ya timu hizi kuwa timu nzuri, hazijakuwa zikifanya vizuri jinsi watu wengi walivyokuwa wakitarajia.
Coaches, Cristiano atakuwa anaweka historia ya kucheza na baba na mtoto. Namaanisha ule Thuram alicheza na baba yake akiwa miaka na miaka wa umri wa miaka 21. Inavyoonekana atakuwa anacheza na Thuram. Unazungumziaje suala hilo?
Cristiano is the best player. I think experience na discipline imemweka pale juu hadi kufikia sasa. Ukiangalia wachezaji wengi ambao walicheza Euro 2004, wengi sasa hivi Ronaldo anacheza na watoto wao. Kuna ule Francisco Conceição ambaye Cristiano alicheza na babake. Kuna Lilian Thuram ambaye sasa Ronaldo atakuwa anakutana na Marcus Thuram. Ni discipline, longevity na mentality ambayo nadhani imekuwa ikimweka Ronaldo katika kiwango cha juu.
Unani atakuwa akitoka na ushindi?
Na tumaini timu ya Ureno itakuwa inatoka na ushindi kuelekea mechi hii. Naomba timu ya Ureno ikuwe inalitua taji hili kwa heshima ya Cristiano Ronaldo.